Hakika msaliti ni asali, tendo lake ndiyo shubiri tosha. Chifu Mkwawa asingejiua bila kusalitiwa, kama si usaliti wa mtu aliyemwamini. Wajerumani wasingemuweza Mkwawa. Historia nyingi zimeandikwa uongo ili wazungu waonekane mashujaa wa vita, ila ukweli Mkwawa aliwashinda, lakini baadaye alisalitiwa. Jiunge nami kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Pia tufuatilie katika mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Tunatumia misemo na tafiti. Mtu wa Mkwavinyika Munyigumba Mwamuyinga alikuwa ni mtoto wa Chifu Munyigumba. Ukitaka kumzungumzia wala usizunguke sana, sema tu Chifu Mkwawa inatosha. Kwa nini aliitwa Mkwawa? Hilo Mkwawa linatokana na jina lake Mkwavinyika, ambalo lilifupishwa na kutamkwa Mkwava. Lakini baadaye watu wakaona ni rahisi zaidi kuita Mkwawa, kisha ikazoeleka hivyo. Jina mashuhuri kabisa Chifu Mkwawa. Alikuwa na mbinu nyingi za kupigana na kujilinda. Alitengeneza mfumo mzuri wa usalama na alijua jinsi ya kuwakabili wazungu waliofanya majaribio kadhaa ya kuvamia wakiwa na bunduki pamoja na mizinga. Wajerumani mpaka leo hawawezi kumsahau Mkwawa. Alikuwa chifu wa himaya ya Wahehe ambayo ndiyo Iringa ya leo, na alisambaza mtandao wake wa kichifu kuanzia kusini mpaka eneo la kati ya Tanzania. Alisalitiwa na mtu aliyemwamini sana aliyeitwa Mtaki Mwanyenza. Mtaki hakuwa Mhehe, asili yake ni Mnyamwezi wa Tabora. Alifika Kalenga ilipokuwa makao makuu ya Chifu Mkwawa, na aliwapeleka Waarabu aliotoka nao Tabora. Waarabu hao walikuwa wanatafuta mtumwa. Mtaki alikuwa mtu mjanja mjanja. Alikuwa na uwezo wa kujua lugha tofauti na alikuwa anafahamu sifa za himaya ya Chifu Mkwawa, kwamba ina watu wenye nguvu waliowatandika Wajerumani kisawasawa. Waarabu kwa kuongozwa na Mtaki walifika mpaka Kalenga, wakakutana na Mkwawa. Katika mazungumzo yao, Mkwawa aliwaambia hawezi kuuza watu. Alisema watu wa himaya yake wote walikuwa sawa, hivyo hakukuwa na mwenye upungufu wa kutosha kuuzwa kama mtumwa. Baada ya biashara hiyo ya watumwa kutokufanyika, walifanya biashara tofauti. Mkwawa aliwauzia Waarabu pembe za ndovu na ngozi za wanyama mbalimbali wa porini kama simba, chui, nyati na kadhalika. Biashara hiyo ilipofanyika, jambo lingine lilifuata. Mkwawa alipenda ustaarabu wa Waarabu, uvaaji wao hasa wa kiremba. Na Chifu Mkwawa alisilimu kisha akaanza kuvaa kilemba na mavazi mengine aliyoiga kwa Waarabu. Mkwawa hakuwa mbinafsi, aliwapenda sana watu wake. Zile pembe za ndovu na ngozi za wanyama ambazo aliwauzia Waarabu Walibadilishana na nguo ambazo ziligawanywa kwa watu wa himaya ya Mkwawa. Ni miongoni mwa jamii za kwanza Afrika Mashariki kwa kuvaa nguo. Mtaki alipofanikiwa kuwaunganisha Mkwawa na Waarabu, aliona kuna fursa katika kuwa karibu na Mkwawa. Alianza kwa kumshauri Mkwawa ajenge boma la makazi ya chifu ambalo linakuwa limezungushiwa uzio mkubwa wa ukuta. Kabla ya hapo, makazi ya Chifu Mkwawa yalikuwa hayajazungushiwa. Na katika kumjengea hoja, Mtaki alimueleza namna ambavyo maboma mbalimbali yalikuwa makazi ya watawala wengine yalivyokuwa. Mkwawa alivutiwa na ushauri huo, akakubali kujenga. Ushauri mwingine kutoka kwa Mtaki kwenda kwa Mkwawa ulikuwa ni kumuoa mtoto wa Mtemi Isike wa Tabora aliyeitwa Ilagila binti Isike. Mkwawa alipomuoa Ilagila, alimuona Mtaki ni mtu mzuri kwake, akampenda na kumwamini. Hivyo Chifu Mkwawa aliamua kumtawaza Mtaki kuwa ni Mhehe, na kwa vile Wahehe walikuwa na koo zao, Mkwawa alimtangaza Mtaki kuwa Mhehe wa ukoo ya Mwanyenza. Ndipo hapo alipoanza kuitwa Mtaki Myanyenza. Utaratibu wa vyeo katika utawala wa Mkwawa. Alikuwepo chifu mkuu ambaye ndiye Mkwawa. Vile vile walikuwepo machifu wasaidizi ambao walifahamika kwa jina la Wazangila. Hao Wazangila walikuwa viongozi wa kanda katika utawala wa Mkwawa. Kulikuwa na kanda nne na kila kanda ilikuwa na mzangila, yaani chifu msaidizi. Wazangila walikuwa wakiripoti kwa Mkwawa, na utaratibu huo ulimfanya Mkwawa atawale kwa urahisi zaidi. Mkwawa alipomshiba Mtaki, aliamua kumteua naye kuwa Mzangila. Aliamua kumteua naye awe Mzangila, lakini hakumpa eneo la kutawala, bali alimfanya kuwa Mzangila maalum. Jukumu alilompangia lilikuwa ni usimamizi wa ujenzi wa boma la makazi ya Chifu Mkwawa ambalo liliitwa Lipuli. Ujenzi ulifanyika na kukamilika. Chifu Mkwawa alianza kuishi ndani ya Lipuli. Kabla ya Mtaki na Waarabu kwenda kwa Mkwawa, tayari Wajerumani walikuwa wameshakiona cha mtema kuni kutoka kwa Mkwawa. Hata kipindi Mtaki alipopokelewa na Mkwawa na kuaminiwa, Wajerumani walikuwa wametulia wakitamani ipatikane namna yoyote ya kusambaratisha utawala wa Mkwawa. Historia ipo hivi. Mwaka 1885, baada ya kukamilika kwa mkutano wa Berlin uliohusu wakuu wa nchi za Ulaya kukutana na kujadiliana jinsi ya kugawana kanda za utawala barani Afrika, Ujerumani ulianza kujitandaza Tanzania, bara la Tanganyika. Mkutano wa Berlin ulifanyika kuanzia mwaka 1884 mpaka 1885 Berlin na Ujerumani. Kumalizika kwa mkutano huo kulisababisha sasa wazungu kuvamia Afrika. Wajerumani walipowasili Tanzania, walianza kueneza ukoloni na kuzifanya tawala mbalimbali za jadi zilizokuwepo zisalimu amri. Kati ya mwaka 1888 na 1889 Wajerumani walipata wakati mgumu katika vita ya Abushiri ambayo ilihusu eneo la pwani ya Tanzania bara. Ni eneo ambalo pamoja na uwepo wa wenyeji lilikuwa na Waarabu ambao walikuwa wameolewa. Wenyeji asilia walipambana hasa na Wajerumani. Mwaka 1889 Wajerumani walifanikiwa kudhibiti eneo la pwani ya Tanzania bara, yani Tanganyika. Baada ya hapo wakaanza kumpigia mahesabu Mkwawa ambaye utawala wake ndio ulikuwa bado haujasalimu amri. Wajerumani walianza maandalizi ya kumvamia Mkwawa mwaka 1891. Walijipanga kutekeleza operesheni ya kubomoa utawala wa Mkwawa. Safari ya Wajerumani kutoka Dar es Salaam kwenda himaya ya Mkwawa ilianza Julai mwaka 1891. Kikosi cha Ujerumani kiliongozwa na mkuu wa majeshi ya Ujerumani Emil von Zelewski. Kilikuwa na askari takriban 500, Wajerumani wakiwa 40, huku Afrika waliotekwa na kupewa mafunzo ya kijeshi na kufanywa askari wa vikosi vya Ujerumani wakiwa ni 460. Mkwawa alikuwa na mfumo wa asili wa usalama. Kila kijiji kilikuwa na afisa usalama ambao waliitwa watandisi. Wajerumani walipoanza kuingia katika himaya ya Mkwawa, mtandisi wa kijiji cha kwanza alikimbia mpaka kijiji cha pili kumjulisha mtandisi wa eneo hilo kuhusu kuingia kwa wazungu ambao waliitwa Walangala. Hivyo mtandisi wa kijiji cha pili akamfikishia mtandisi wa kijiji cha tatu, hivyo hivyo mpaka mtandisi wa mwisho. Alipomfikia Mkwawa alikwenda kwenye ngome ya kijeshi iliyokuwa katika kijiji cha Kalenga, na hapo akawaandaa wapiganaji wake. Watandisi walikuwa watu wenye mbio na walijua njia za mkato. Kwa hiyo walifikisha taarifa mapema na jeshi la Mkwawa lilijiandaa kabla ya Wajerumani hawajakaribia makao makuu. Ni kwamba Wajerumani walimdharau Mkwawa, kwa hiyo hawakujua kama anaweza kuwa na mfumo mkali wa usalama. Walimuona ni kiongozi dhaifu ambaye wapiganaji wake walitumia mikuki na pinde, wakati wao walikuwa na bunduki pamoja na mizinga. Wajerumani walipokuwa njiani, walishambulia na kuua watu waliokosa hatia. Walikutana pia na mabalozi watatu wa Mkwawa. Walitumwa na Chifu Mkwawa ili wazungumze kupata suluhu, lakini Zelewski aliagiza wauawe bila kuzungumza nao chochote. Eneo la pori la Lugalo ndipo Mkwawa na askari wake zaidi ya 300 walijificha kimya. Wajerumani walipovuka mto Ruaha walianza kufuatiliwa, na walipoingia Lugalo walijikuta wanavamiwa na kushambuliwa. Kwa vile walikuwa hawajaandaa bunduki zao, walijikuta wanapigwa kila upande. Japokuwa walijitahidi kujibu mashambulizi, Wajerumani 40 waliuawa, ikiwemo bosi wao Zelewski, baada ya kuwa wamewazidi nguvu. Mkwawa aliagiza Waafrika waliokuwepo kwenye msafara huo wa Wajerumani wasiuawe. Sababu ni kuwa waliteka bunduki nyingi pamoja na mizinga ambayo wao hawakuwa na utaalamu wa kuitumia. Alitaka Waafrika wabaki hai ili watumike kuwafundisha askari wa jeshi lake jinsi ya kutumia silaha hizo za moto. Siku ambayo Wajerumani walikomeshwa na Mkwawa Lugalo ni Agosti 17 mwaka 1891. Na kwa kumbukumbu hiyo ikawa sababu ya kambi ya jeshi Lugalo, Dar es Salaam kupewa jina hilo. Baada ya kuwa na silaha hizo, Mkwawa alianza kuweka utaratibu wa kwenda kushambulia ngome nyingine ambazo zilikuwa zimeshatekwa na Wajerumani ili kujilinda zaidi. Hakutaka wawe karibu. Mashambulizi hayo yalizidi kuwatia hasira Wajerumani. Na hivi ndivyo Chifu Mkwawa alivyosalitiwa. Chifu Mkwawa alisalitiwa baada ya kukamilisha ujenzi wa Lipuli. Na baada ya kukamilisha ujenzi wa Lipuli, Mkwawa alimwagiza Mtaki kwenda Dar es Salaam ili yakutane na Wajerumani waeleze mahitaji yao ni nini, maana walikuwa wakipigana bila kujua Wajerumani wanachohitaji. Alimteua Mtaki kwa sababu alimuona mjanja mjanja na kwa vile aliweza kuzungumza na Waarabu. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kwake kuelewana na Wajerumani. Safari ya Mtaki kwenda Dar es Salaam ikaanza. Huo ulikuwa ni mwaka 1898. Mtaki alipofika Dar es Salaam, alikutana na Waarabu ambao walimuunganisha na Wajerumani. Mtaki alipojitambulisha kuwa anatoka kwa Mkwawa, kwanza hakuaminika. Aliulizwa maswali mengi na baada ya kuthibitisha walimrubuni. Wajerumani walimweleza Mtaki kuwa wao wasingeweza kufanya mazungumzo yoyote kwa sababu aliliaibisha taifa lao, hasa kwa kitendo cha kumuua Zelewski. Wajerumani walimshawishi Mtaki akubali kuwapa siri za namna ya kumpindua Mkwawa, na baada ya hapo yeye angefanywa chifu wa Wahehe. Ahadi hiyo ya kufanywa chifu wa Wahehe ilimsisimua Mtaki, akamwaga siri zote namna ya kumvamia Mkwawa bila kushtukiwa. Haikuishia hapo. Mtaki aliwaongoza Wajerumani kupitia njia isiyo na ulinzi ya Ifakara, Mufindi mpaka makao makuu ya utawala wa Mkwawa. Njiani Wazangira walipomuona Mtaki yupo na Wajerumani, wala hawakushtuka. Walijua ndio anawapeleka kwa Mkwawa kwa ajili ya mazungumzo. Hawakujua kuwa tayari Mtaki alikuwa ameshauza utawala wao. Bila kutarajia, Mkwawa alishtuka. Kalenga inalipuliwa na mizinga wa Wajerumani. Himaya ya Mkwawa ilidhibitiwa kila upande. Mkwawa baada ya kuona hana namna yoyote, na kwa vile alikataa aibu ya kukamatwa na kuteswa na Wajerumani, aliamua kujipiga risasi iliyomfumua kichwa. Hiyo ilikuwa ni Julai 19 mwaka 1898. Mtaki ndiye aliyemtambua Mkwawa na kuwathibitishia Wajerumani kuwa ndiye mwenyewe. Wajerumani walimkata kichwa na fuvu lake kwenda kuliweka kwenye makumbusho ya Ubasi, Bremen, Ujerumani, kabla ya Julai 9. Kabla ya Julai 9 mwaka 1954 kurejesha fuvu hilo la Mkwawa na kuhifadhiwa katika jumba la makumbusho la Mkwawa lililopo Kalenga, mkoa wa Iringa. Baada ya Mkwawa kuuawa, Wajerumani hawakutimiza ahadi ya kumpa Mtaki uchifu wa himaya yote ya Wahehe. Waliamini kuwa kama aliweza kumsaliti Mkwawa, basi angeweza kuwasaliti Wajerumani wakati mwingine kama angeshawishiwa. Himaya ya Wahehe ikagawanywa mara nne ili wawe viongozi wenye himaya ndogo ndogo na kufanya kazi kwa mwongozo wa Wajerumani. Uhehe Kati, Kiongozi wake alikuwa Lushinde Mwingingo. Huyu alipewa kaskazini. Magharibi alipewa Msengindundwa Mwamgongorwa, na kaskazini na mashariki alipewa Msatimo Mwakindole, na kusini akasimama na kusini alisimikwa Mtaki. Unachopaswa kuchukua ni hiki kwamba msaliti ni asali, kwa maana mara nyingi huwa ni mtu anayependwa na kuaminiwa. Tendo lake ni shubiri, kwa sababu usaliti wake humuumiza mno aliyesalitiwa, kwani anakuwa hamtarajii kwa namna anavyomwamini. Usaliti ukitendewa na mtu usiyemwamini wala humpendi, wala sio usaliti, ni matokeo tu na hayaumi. Usiyempenda na usiyemwamini humtarajii kwa lolote jema. Usaliti huuma kwa sababu huitwa usaliti kutokana na mguso wa mtenda usaliti kwa msalitiwa. Wenye kuaminiwa na kupendwa hujifahamu kuwa wao ni asali ya wale wanaowapenda. Wakifahamu hayo yote, huamua kufanya kitendo cha usaliti ambao ni tendo sawa na shubiri kwa aliyependa na kumwamini, kwa aliyependa na kuamini. Ukipendwa pendeka na uutunze huo upendo. Ukiaminiwa aminika na ulinde hiyo amani, na ulinde hiyo imani. Ukifanya hivyo utabaki kuwa asali ya anayekuamini na anayekupenda. Bila shaka unafahamu asali ilivyo tamu. Ukikengeuka kumsaliti, hapo hapo unageuka kuwa shubiri. Unajua mwenyewe shubiri ilivyo chungu. Usishangae uadui mkubwa ambao hutokea kwa watu waliopendana, lakini baadaye kutokea hata kuwapizana, kutoana roho. Ni kwa sababu tayari ile asali yote inakuwa imebadilika na kuwa shubiri. Asali ni upendo. Unafahamu upendo ulivyo mtamu. Shubiri ni chuki, na unajua chuki ilivyo chungu. Kwa leo tuishie hapo. Endelea kufuatilia channel hii ya Misemo na Tafiti kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Pia fuatilia mitandao yote ya kijamii: Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, pote tunapatikana kama Misemo na Tafiti. Na pia ukurasa wangu wa Instagram natumia Joel Daniel.
Fuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kila wakati, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Misemo na Tafiti.